Jezi ni mataulo kama inavyosemekana ama?
Jezi sio mataulo, ishike uisikilize mwenyewe
Vua hii hapa, maji yale pale, sawa? Najipaka mimi hapa maji usoni, najifutia nisipokauka na kwenda kununua jezi yako na nakulipa.
Hiyo ni njia ndefu. Mimi na
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yaani kwamba kitu ambacho sasa hivi Harmonize show anazopiga yeye, kama angekuwepo pale kwa Wasafi asingekuwa anapiga show kama hivyo, kwa sababu bado angekuwa na bana bana. Lakini kwa sasa hivi katoka, yuko huru, unajua ni kwanza ni msanii ambaye yuko huru, anafanya mambo yake, ana management yake, ana studio yake. Kwa hiyo sasa hivi anachofanya yeye inawezekana ni sometime anafanya show hata kushinda hata huyo Diamond yani. Lakini sisi tu nyingine hatuzijui kutokana na kama unajua sengine anatoka huko, unajua show nyingine ziko zinazofanyika huko mbele za Harmonize hakuna hata mwingine ambaye anazijua hapo, unajua. Lakini Harmonize anatoka anapiga show, unasikia Maulaya huko wapi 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 au vipi? Kama unafuatilia kwenye mitandao ndio utaona. Unajua, kwa sababu sasa hivi kila kitu kuna mitandao. Unajua, kila kitu kuna mitandao, unajua. Lakini kwa sasa hivi kuna mtu mwingine anaweza kukaa ukaona Harmonize tokea ametoka pale Wasafi. Harmonize akapotea, Harmonize afanye kitu. Lakini Harmonize anafanya makubwa sana sasa hivi. Yaani anafanya makubwa sometime kuliko hata Diamond. Ila sema tu watu hawezi kujua nini anachokifanya kijana.
Ukiangalia kwenye mitandao kwamba kwa nini Harmonize sasa hivi anavunja rekodi hadi za Diamond Platnumz. Harmonize ana kitu gani cha ziada mpaka anavunja rekodi za Mondi?
Harmonize anachofanya yeye, yule jamaa kwanza ana kipaji yule dogo, kwa kifupi yani. Yaani Mungu kamjalia ana kipaji, anajua, anajituma, unajua. Yaani hilo ndo kubwa ni kwamba dogo ana kipaji, dogo anajituma, dogo anajua nini anachokifanya, ana management nzuri. Na zile njia azomfundisha yule yule jamaa.
Yule jamaa.
Huyo jamaa, lakini yeye anazipita njia hizo hizo na kwa kifupi kwamba yani kama kapitia denge sasa. Unajua, yani kajua zile njia ni zaidi ya hizo njia sasa. Kwamba anachokifanya yeye sasa atakuja kufanya makubwa hata zaidi ya huyo jamaa. Amini usiamini brother.
Kuna mwanadada alicomment jana kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize akisema kwamba nakupa pongezi nyingi sana Harmonize kwa sababu unavunja rekodi za Mondi na huenda Mondi akaja kushushwa na huyu Harmonize.
Hata mimi mwenyewe kwa kifupi nampa pongezi, sio dada tu. Yaani hata mimi mwenyewe kwa kifupi binafsi yangu mimi mwenyewe nampa sana pongezi Harmonize. Na tunavyoongelea kwamba kwa hizo nanili zake, kodi zake Diamond kuja kushushwa, yote ni matokeo, unajua kama kazi nzuri na perform na inaonekana kitu anachokifanya, kwa sababu muziki ujua sio nanili, ujua sio kitu ambacho cha kusema kwamba utakifanya chumbani. Utakifanya chumbani, lakini kama unataka kutoka basi inabidi wigo upanuke, utasikika hadi mtaani, unajua. Yaani ni kama mnazi utaupanda uani kwamba utakuwa utaonekana nyumba ya pili, unajua kwamba da jamaa kapanda mnazi uani. Yaani iko hivyo. Kama anachokifanya ni kizuri basi inawezekana akavunja rekodi hata zaidi ya hizi anazozivunja sasa hivi. Hapo baadaye atavunja ni nyingi na atafanya mambo makubwa tu zaidi ya haya naona tunaona sasa hivi.
Tembo huyu.
Yeah, exactly Tembo.
Jeshi kama jeshi.
Yeah, jeshi mwanangu. Yaani ile oya, yaani sote mwanajeshi ni mtu ambaye anajitambua, mwanajeshi ni mtu ambaye anapambana, mwanajeshi ni mwanaharakati, unajua mjomba? Yaani mwanajeshi ni mpiganaji kwa kifupi. Na usikate tamaa kwa kile unachokifanya kwamba sisi kwa kifupi unapoona kama hapo wote wanangu wa wanajeshi, unajua nini kwamba unapoongea jeshi sio lazima uvae gwanda, unajua, au shike bunduki, hakuna. Yaani unaweza kusema jeshi tu kwamba una wewe moyoni tu, moyoni kwako mwenyewe kwamba mwanadamu mimi mwana, yani kwamba una itikadi za kijeshi, itikadi tu za kwa mwenyewe za kijeshi kwamba tunapambana kwa kila kitu, tukate tamaa, tutasota, tutafanya nini, lakini sasa tukate tamaa, tutaporomoka, tutafanya nini, tutainuka, tutapigana. So unajua yani kama vita, yani kama tuko vitani ndio vile vile ndio huyu kijana anachokifanya yeye.
Tembo huyu.
Ya tembo huyo.
Tembo mbishi kweli kweli.
Mbishi zaidi ya wabishi yani kama unavyotuona sisi akina Stingo nani wabishi kupita maelezo. Ndio vile vile.
Sawa. Inasemekana kwamba Harmonize ameambukiza vijana wengi sana kufanya harakati kwenye mtaa, yani kwenye mitaa yao, kwa sababu Harmonize ni mbishi kweli kweli.
Ni kweli.
Kwa sababu dogo ukiangalia maisha aliyotokea yeye, unajua ni maisha yetu sisi ya mtaani, unajua au vipi bwana? Hatuwezi kuongelea kinaga ubaga kwamba tuko kwenye media kama hizi tuongee kwamba da Harmonize alifanya hivi, alifanya hivi, Harmonize basi aliuza maandazi, hakuna. Lakini kwa sisi tunaomjua dogo katokea maisha magumu. Sawa, tukatai kwamba Diamond katokea hajatokea maisha magumu, Diamond naye katokea maisha magumu vile vile, wote wamehaso nini na nini, unajua, na dogo naye katokea kule kule wamehaso. Au vipi bwana? Lakini ni mtu ambaye Harmonize ni mtu ambaye anapambana na ni mtu ambaye anaonekana kwamba ule msaada anaopewa yeye anautumia vizuri. Unajua unaambiwa panda mgongoni jishikilie. Yule dogo ajishikilie, yeye anajishikilia, yeye anapalamia tu. Unajua yani ajishikilie tu, yeye anapalamia. Yaani mwisho wa siku sasa anataka hata ile ya kupanda kichwani, unajua yani ndio hivyo inavyokuwa yani.
Ishi wa tembo.
Yani ubishi wa tembo ndio inavyokuwa hivyo. Kwamba mkonge unashika mti, anapanda majani ya juu, unajua kwa tembo alivyo. Yaani ule mti anaukunja anataka jani la juu, mwisho wa siku atake tu yale majani matawi ya juu, anaangusha na mti wenyewe kabisa, na mti wenyewe unakuwa chini ili ale kilaini.
Sasa nani mti hapo? Nani mti mwanangu?
Nani mti? Sasa wewe sasa fafanua mwenyewe nani mti hapo. Wewe tumia akili yako, nani mti, nani tembo ambaye kataka jani la juu lile pale au vikala kaona lisifike kashusha mti wenyewe kabisa.
Au sio?
Yeah, exactly.
Sawa, neno moja kwa kijana huyu kutoka Tandahimba.
Dai bwana, mimi bwana kwa kijana ndugu yangu kwa kweli mimi namwambia tu kwamba aendelee hivyo hivyo, akaze moyo au vipi bwana, asiache kumwomba Mungu kama anafanya majukumu yake kila siku ya kila siku, asimweke Mungu nyuma. Yani amshukuru sana Mungu kwa kile alichomtendea, amuombe sana Mungu na vile vile azidishe juhudi kwa kila kile anachokifanya. Unajua, kwa sababu naye ni changamoto hata kwa vijana huku mtaani. Yani anapopambana yeye, unajua kwamba kuna vijana wengi ambao wapo juu wanaangalia kwamba dai bwana, kama kulikuwa kuna Mondi na Mondi akamweka mtu Harmonize, afu Harmonize akapita pale pale kwa Mondi, lakini leo hii huyo Harmonize ni mtu ambaye kaweza kuwa kama Mondi. Eh bwana, bonge moja la nanili brother. Yani udogo kwa kweli da sio da. Yani sijui nisemaje, yani ni kwa kifupi yani katu inspire, ka inspire vijana wengi, katu inspire sisi binafsi kwa kila namna. Unajua, kwa kila namna, yani kwamba kumbe inawezekana. Unajua, yani kwamba cha kifupi tu kwamba usikate tamaa, pambana, ongeza juhudi.
Never give up.
Never give up. Yeah, that's it brother.
Pamoja sana.
Asante brother. Yeah.
Jina nani mwamba, mzee wa madini?
Dai bwana, mimi naitwa Stingo nini? Yani ukiuzia tu kote Tabata wote bwana Stingo, Stingo nini Ishayo au Ishayo. Umenipata mjomba wangu.
Mzee wa watoto wakali.
Aha, hamna, mimi sio mtoto wa watoto wakali bwana, mimi Sunjo Mikali, sio mtoto wa watoto wakali, mimi Sunjo Mikali.
Pamoja sana.
Ah, asante mjomba wangu, hamna noma nini. Poa bwana, karibu tena bwana. Poa, hamna noma bwana. Sasa hapa ndo kwa mwanetu nini Mwaisa nini. Karibu sana nini, tunapata viburudisho vyote kama unavyotuona hapa, tuko na mwanetu Mike Maisa hapa sana. Karibuni sana ndugu zetu. Pamoja ndugu zangu, karibuni.
Sawa sawa. Jezi ni mataulo kama inavyosemekana ama
Jezi sio mataulo, ishike uisikilize mwenyewe
Vua hii hapa, maji yale pale, sawa? Najipaka mimi hapa maji usoni, najifutia, nisipokauka na kwenda kununua jezi yako na nakulipa.
Hiyo ni njia ndefu. Mimi na
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.